Hello, hello my beautiful people. Ndabaramukije mwese abakunzi ba Eric Burundi TV. Leo now ndi kumwe na Pizo. Brother, ni mpore.
Fresh man.
Another time turi kumwe mu kiganiro.
Yeah.
Ariko tutarinjira mu kiganiro, reka manze mbwira bari kudukurikirana bamaze bakanda subscribe, like, commentaire ni ikiganiro carangira ndayikeneye. Pizo, freestyle bro.
Ah,
Unaogopa?
hamna, niogope nani? Usimwogope mtu.
Tupe freestyle basi kidogo.
Usimwogope mtu bali
Tupe.
Ah, elewa mama, I'm crazy for you. Yeah. Singija singija mama tuna. Yeah.
Ya, anaitwa Pizo.
Yeah.
Nataka kujua tafsiri ya jina lako Pizo ina tafsiri gani? Pizo ina maana gani?
Ya Pizo, mi jina Pizo nilipewa na washikaji zangu, so ni mwenyewe mimi kama mimi unaweza ukashangaa sielewi na tafsiri nini, lakini nilipokea kutokana kwamba washikaji walipenda kuniita hivyo.
Yeah. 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 Yeah.
Yeah.
Ukilinganisha unapotoka wewe, mazingira ambayo ulio sehemu ulipokulia mpaka sasa hivi kwenye harakati nzima ya kimziki, unahisi kwamba kuna hatua ngapi ambazo ushawahi kuzivuka mpaka ulipo kwa sasa?
Ya kwamba hatua naiona kutokana kwamba nilipotoka nilikuwa sina watu, lakini mpaka sasa hivi naona kuna watu wananifuata, wafuasi wangu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kitu gani kilikuonesha kwamba una kipaji cha kuimba?
Jinsi nilivyokuwa natembea na watu, nafanya full style, tunaimba, nikiingia studio, nyimbo nilivyoitoa mara ya kwanza watu waliipokea, ndo nikajua kwamba kipaji nina kipaji.
Enzi za marehemu Sosi alikuwa ni mtu ambaye mlikuwa mna ukaribu sana.
Yeah. Yeah.
Kifo chake wewe kilikuwa affect kwa njia gani? Hasa kilichukua sehemu gani ya moyo wako ulichukua sehemu gani ya maumivu?
Da. I say. Yani hapo ndo umegusa.
Yaani pafu napigiwa simu naambiwa Sosi ameshaga dunia.
I say, first time kwanza ilikuwa jioni. Nilipigiwa simu na Fikira, alikuwa Bujumbura, alikuwa na shoot.
Yeah.
Alafu mimi nilikuwa niko nyumbani, huwezi amini.
Yeah.
Da, I say. Kwanza nilikosa kuamini, nilishindwa kuamini kwa sababu ni mtu nilikuwa naongea naye akaniambia bana, ngoja kidogo nitakucheki baadaye, kuna mtu nataka nikamcheki. Alafu nikaja nikapigiwa simu na mtu yuko Bujumbura.
Yeah.
Alafu sio yuko Tanzania.
Yaani muda huo huo ndio mlikuwa mnamaliza kuongea.
Yaani nilikuwa naongea naye yupo studio anarekodi kwaya.
Yeah.
Ya akaniambia bana, ngoja kidogo kuna mtu naenda kumcheki.
Yeah.
Nitakucheki nikirudi. Nikasema fresh. Sasa nikaja kupokea tena simu amepata ajali.
Yeah.
Say bro. Kwanza mpaka ilifikia stage mimi naingia studio kurekodi nashindwa.
Yeah.
Kila nikikumbuka kwa sababu yeye ndo nilikuwa na rekodi naye, alikuwa ni producer wangu, kwa kila nikikaa na rekodi jinsi anavyonielekeza nikikumbuka basi nashindwa.
Yeah. Nikizungumza Pizo tayari hapo nimemzungumzia msanii ambao ni msanii ambaye ana kipaji chake, basi ambao na watu wake ambao wanaomkubali, ambao na mashabiki wake.
Ndio.
Ukilinganisha mziki unaoufanya wewe na mziki wengine wanaoufanya, hivi unahisi kuna tofauti gani ya mziki wako na mziki wa watu wengine?
Ya kila mmoja na staili yake.
Yeah.
Tunaweza tukaimba R&B wote, lakini hata hip hop iko tofauti sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ya, na mimi R&B nayoifanya ndio maana kila mtu anakuwa na mafans wake kutokana na style unayoimba wewe.
Yeah. Yeah.
Ya.
Tukizungumza na hili, mziki ni moja katika vitu ambavyo vinavyosaidia watu kuwa na connection ya watu wengi, afa na kuwajenga wawe ni watu maarufu, sio kwa maarufu tu, hata wapate maokoto, wapate pesa. Kivyako wewe kama wewe, unahisi ni kitu gani? Unahisi ni kitu gani kwako ambacho ushakipata tayari kwenye mziki ambao tunahisi kwamba hiki nimekipata kwa sababu ya mziki na mziki na upendo kwa sababu ya hiki kitu?
Ya mziki umeniletea familia kubwa.
Yeah. Yeah.
Ya mpaka sasa hivi nikidhani hata wewe tumejuana kwa sababu ya mziki.
Yeah.
Ni moja ya familia pia.
Yeah.
Ya.
Basi ukilinganisha mpaka sasa hivi, unahisi kitu gani hasa ambacho unakichukia sana kwenye mziki?
Ndio. Changamoto.
Changamoto. Basi tuende kumaliza kipindi. Kabla hatujamaliza kipindi, kitu gani ambacho ungependa uambie mashabiki zako, aidha watu ambao wanakutazama kwa muda huu?
Okay. Mimi ningependa kwanza waende kwenye Channel ya Eric Burundi, wafanye Eric Burundi TV, wafanye subscribe, share, wa comment ili tuone mawazo yao, na wakitoka hapo waende YouTube wa search Pizo Mnyama, waangalie kazi zangu,
TV. Yeah. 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 Yeah.
naamini watapenda.
Yeah.
Yeah.
Asante sana kaka.
Asante pia.